E bwana, kwanza tuanze hapa. Kama wewe ni shabiki wa Alikiba, gonga like tu kwa hii ngoma ya Alikiba mpya, au sio? Alikiba siku ya leo ameamua kutoa ngoma yake mpya, bonge moja la nyimbo.
Yeah, wasikilize kwanza. Wasikilize kwanza.
Nyimbo inaitwa Dodo, bonge moja la ngoma. Unajua mimi mwenyewe nilipoiona.
Yani unajua kwenye maembe pale kuna maembe alafu na madodo. Dodo manake ni embe fulani hivi ambalo kwanza ni kubwa, limeiva, wanaita dodo. Sasa dodo manake ni kwamba ni mwanamke mrembo.
Kabisa. Unajua sasa kitu ambacho kwanza kimewashangaza watu. Unajua hii ngoma bwana ni nzuri sana.
Sawa.
Yaani ladha ya hii ngoma, yaani unaweza ukaisema labda kama ile ya Excuse Me kipindi kile, unajua 2017, si ndivyo?
Mshumaa inakuja na kataa hivi.
Ya mshumaa inakuja na kataa hivi. Yaani hii ngoma ni kali, unajua?
Ya, kiufupi hii ngoma naweza nikasema kwamba Alikiba ameamua kwa surprise watu wake. Unajua ndio maana yeye mwenyewe anajiamini kwa kusema kwamba yeye ni mtaalamu wa kuimba. Yaani yeye anaweza akatoa wimbo ukaishi hata miaka 5, 6, 7, yani mtu asichoke, au sio? Yaani akiusikiliza leo anatamani tena kurudia, anatamani tena kurudia, na kweli hii ngoma ni hatari.
Hii ngoma bwana mimi mwenyewe nimeielewa. Unajua ngoma ni kali, ngoma ni
Wanasemaga kwamba Alikiba waga haimbagi, anaimbaga tu vitikio. Unajua yani wengi walimnote hivyo kwenye wimbo wake wa Mbio, si ndivyo? Lakini kwa sasa hivi ukiangalia humo hivi kuna wingi wa mistari.
Sana.
Wingi wa mistari, yani mistari zimo za kutosha, na hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba ameamua kurudi kwenye game.
Kabisa. Unajua pia issue nyingine ambayo imewashangaza watu, unajua kipindi kile nyimbo hii watu walikuwa wanasema kwamba Alikiba anataka kutoa nyimbo na Hamisa Mobetto, au sio?
Kweli.
Sasa Hamisa Mobetto kwenye nyimbo hii
Ndio kipindi kile ambapo wamekutana kule kwenye hoteli Vadi ya Zanzibar, si ndivyo?
Ya Zanzibar, au sio?
Watu wakaanza kusema mara wanatoka kimapenzi, kuna wengine akasema wanataka kufanya collab, kuna wengine akasema video vixen, lakini leo kweli umepatikana.
Sasa Alikiba alichokifanya unajua alichokifanya sasa? Alikiba amemchukua tuseme kama ni video queen, basi ni video queen ambaye anaongoza nchini, kwa sababu unajua Hamisa Mobetto ni msanii.
Kweli.
Alikiba ameamua kumtumia kama video vixen.
Msanii ametumika video kama video vixen.
Ametumika Yani ameona kabisa ngoja nisimchukue video vixen wa kawaida, nimchukue yule ambaye wa high class, ile wa mwisho kabisa, ambaye ile tuseme kama top hivi, unajua?
Kweli.
Ameamua kumtumia kama video vixen kwenye nyimbo yake, au sio? Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho amefanya, na Hamisa Mobetto unafahamu mambo yake.
Yeah, of course mambo yake si kitoto, si kizembe. Tunajua kabisa moto Hamisa Mobetto, unajua? Na Hamisa Mobetto pia ni moja kati ya video vixen makini sana. Unakumbuka alivyoipeperusha ngoma ya Diamond Ile chambua kama karanga ile.
Kabisa. Kabisa, ya.
Design kama aliweza, yani jina lake liliweza kukua sana kutokana na hiyo ngoma, Salome ile.
Ya, alitisha sana tangu kipindi kile. Sasa mahaba ambayo ameonyesha kwenye nyimbo hii, au sio? Na jinsi ambavyo Hamisa waga anajuaga kudeka na mapenzi waga anajua kuonyesha yale, unajua?
Kweli.
Kwa ni kitu kikubwa sana ambacho ameweza kufanya Hamisa Mobetto kwenye nyimbo hii ambayo Alikiba siku ya leo ameweza kuachia.
Nakubali.
Na siku ya jana Alikiba alikuwa anaongea na Majizo, au sio? Akawa anamwambia kwamba bwana natoa nyimbo bwana kesho kutwa. Sasa ilikuwa atoe kesho, sasa ameamua kuitoa leo. Unajua? Na watu baada ya kusikia mambo haya wakasema Alikiba of course ngoma ambayo atakuja kudondosha awamu hii sijui itakuwa vipi. Unajua alikaa kimya muda mrefu.
Sana sana. Ukiangalia Mshumaa imemaliza kama mwaka sasa na kitu. Na watu wengi mashabiki wale walikuwa bwana Alikiba vipi umeshaacha muziki au nini? Unajua? Lakini jana aliweza kumpromisi Majizo kwa kusema kwamba hii ngoma na hakika itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Kabisa. Unajua ameweza kuongea kitu kama hicho. Na siku ya jana pia alikuwa anaongea na Dully Sykes, au sio? Alikuwa anamwambia Dully Sykes kwamba bwana kesho kutwa mimi naachia ngoma, wakawa anamwambia bwana fresh sana. Dully Sykes anamwambia bwana hakikisha kwamba nyimbo hiyo pia mimi naipata ya mwanzo, au sio?
Sasa yani anaipata kabla haijaingia sokoni.
Ya, kabisa. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamu, location iliyotumika ni mazingira ya Zanzibar, au sio? Na ni hoteli moja hivi iko kule Zanzibar, ndo ambako kipindi ambako watu walikuwa wanasema kwamba Hamisa Mobetto na Alikiba wanatoka kimapenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu walikuwa wanaongea kipindi hicho. Lakini kikubwa kumbe ilikuwa ni kazi bwana. Alikiba alikuwa yuko na Hamisa kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya kazi. Tunajua Alikiba kwanza ni mtu ambaye watu wengi wanaamini kwamba anajiheshimu.
Sana.
Anajiheshimu kutokana na kwanza ni mtu ambaye ameoa, si ndivyo? Yaani ingekuwa bado ni mdananda asingekuwa ameoa.
Kabisa.
Kwa hiyo kuja kufikia mpaka hatua mtu ameoa, lazima kuna mambo fulani ameyapunguza. Kwa hiyo hata comment za watu baada ya kuonekana hicho kitu kimekuwa ni viral sana mitandaoni, wengi walikuwa wanakataa na kusema kwamba hapana bwana Alikiba bwana Bwana, bwana, hapana bwana, au sio?
Of course, kitu kama hicho. Unajua watu walichoshangaa ni kwamba Hamisa Mobetto ni moja kati ya mtu wa karibu sana na Diamond.
Kweli.
Na ni mwanamke ambaye amezaa na Diamond.
Kweli.
Na Diamond na Alikiba waga vivi.
Azivi. Lakini asivi mi siwezi kushangaa kwa sababu Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye na Diamond hawatakaa warudiani tena.
Yeah.
Yaani hilo sahau. Au sio? Na kama mtu amefikia mpaka hatua kusema kwamba yeye na mzazi mwenzake hawezi akarudiana, maanake maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo yeye ajali kwamba huyu anatofautiana naye au hatofautiani naye, lakini kama angekuwa anasema labda ipo siku atarudiana, maanake asingekuwa hata karibu na yule mtu ambaye anaonekana anatofautiana.
Unajua,
Lakini kwa sasa hivi kwa kusema kwamba hawezi kurudiana na Diamond, maanake yupo tayari kuishi maisha yoyote ambayo anayataka.
yeah. Of course, unajua Diamond Platnumz na Hamisa hawatarudia kwa sababu Hamisa amesema kitu ambacho hapendi ni ile kwamba yeye arudiane na Diamond, waachane, warudiane tena, waachane. Anasema
Kwa sababu anadai kwamba Diamond hawezi kurekebika.
yeah, anasema kwamba Diamond kwanza anapenda kuna anasema kwamba anapenda vingi.
Anapenda vitoto. Anasema kwamba Diamond ana kila kitu. Unaona ana pesa na nini, lakini pia anapenda sana vitoto.
Anapenda sana warembo. Na pia alizungumza Bongo, lakini pia kuna kipindi nakumbuka alikuwa Kenya. Aliwahi kuzungumza maneno haya, anasema Diamond anapenda sana warembo. Yaani anapenda sana watu wa kike, wale wazuri wazuri nini. Anapenda sana.
Kwa hata yeye pia alikuwa ni mmoja wapo, ndio maana akapendwa.
Kapendwa na ikawa, au sio? Ndio ikawa ilivyo sasa hizi.
Sasa anapenda watoto, anapenda warembo.
Kabisa.
Maana hata yeye ni mrembo.
Ndio maana akapendwa, au sio?
Ndio maana akapendwa.
Sasa watu wakasema kwamba yani jinsi hii ambayo imefanyika sasa hizi, of course Alikiba sasa hivi ametumia trend vizuri. Yani kama ameamua kumtumia mwanamke ambaye yupo kwenye industry na ana trend sana. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya mwanamke ambaye ana trend. Unajua kwa amefanya naye ngoma ni kitu fulani kikubwa sana.
Tusubirie aje afanye na Zari.
Ya, we, Zari, tuone na tuone inawezekana.
Hivi kwa mfano unasikia pap Alikiba ametoa ngoma na Zari. Video Vixen ni Zari.
Tuone. Lakini ni sidhani
Akitoa na Tanasha fresh, kwa sababu Tanasha alisha kutoa naye, hata huyu Hamisa Mobetto pia alishawahi kutoa naye.
alishawahi kutoa naye pia mwanzo.
Kuna ngoma fulani hivi ambayo amecheza pamoja na Alikiba na Abdu Kiba. Yani Alikiba pamoja na mdogo wake Abdu Kiba. Video Vixen alikuwa ni Hamisa Mobetto. Na ukiangalia pia Tanasha naye pia alishawahi kucheza na Alikiba kwenye wimbo ambao ametoa yeye na Christian Bella, si ndivyo?
Yeah.
Tusubirie kwa Zari.
Zari.
Akizunguka akamaliza huo mzunguko na kwa Zari, basi tutamkubali.
Unajua yani kwamba wanawake wote ambao wamezaa na Diamond kashamaliza nao mzunguko wa kutoa nao nyimbo, au sio? Kwa hiyo Hamisa tayari.
Labda na mzunguko mwingine.
Hamisa tayari. Kwa hiyo amebaki mmoja, Zari.
Mzunguko ule mwingine labda.
Tuone hivi wewe shabiki unafikiri kweli Alikiba anaweza kuja kutoa nyimbo na Zari? Kwenye comment hapo, au sio? Tuweze kuulizana kwamba vipi na Zari, na wewe unasubiri content ambayo nyimbo ambayo Alikiba atakuwa ametoa na Zari, au sio? Kwamba Zari ndio video vixen kwenye hiyo nyimbo. Hebu tudondoshe comment yako hapo chini kuhusiana na issue hiyo. Lakini ndo kama hivyo, ngoma ni kali, au sio?
Ya, kali sana, kali mno.
Location mavazi ambayo amevaa Alikiba, kwanza kuna mavazi fulani hivi ya kifalme, unajua kama vile unajua ukiangalia pia hii nyimbo kama vile inaendana fulani hivi na nyimbo ya Salome, unajua mazingira kama Alikiba kwenye hii nyimbo kuna sehemu
Salome au hata ile mdogo mdogo ile, unakumbuka ile ngoma ya Diamond ya mdogo mdogo, na yenyewe design kama yani yani ufarume farume huo na nini, unajua zile.
yeah. Yeah, of course. Inaendana endana mazingira fulani hivi, yeah. Yeah. Yeah,
Ukiangalia pia ile mdogo mdogo, Diamond amevaa mavazi ya kifarume, mwanamke wa kifarume.
kabisa. Pigo fulani hivi za pigo fulani hivi pia kama za Kinigeria sana ambazo wanapenda kuzitumia. Kwa hiyo ni mazingira fulani hivi ya tofauti sana. Lakini pia ukiangalia kuna unajua Alikiba kwenye hii nyimbo pia amepigilia pigo fulani, unajua zile mavazi yale ya classic, nguo inang'aa nyeupe hiyo, nyeupe hiyo ngoma inang'aa sawa kali.
Ya, ukiangalia suti ile nyeupe hiyo kama ambavyo unaiona hapo. Makini sana. Mi video nimekubali, mazingira, mavazi, ubunifu ambao wameutumia mle ndani, ngoma kali, au sio?
Video vixen aliyotumika
Video vixen, ukiangalia mavazi ya Alikiba, ameng'aa nini, si unajua zile.
sana.
Na anaonekana kabisa kwamba hivi ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya.
Yani sana. Yani afu na mazingira, afu nyimbo pia maneno aliyoimba, si ndio hivyo? Anasema kwamba pia angeweza kumpeleka kwenye kama ni sare nyingine angempeleka kwenye kimondo, amesema kitu kama hicho, au sio?
Yeah, kwamba yani kama ingekuwa ni sari nyingine, basi angempeleka kwenye kimondo huko.
Yani maneno ya kimahaba.
Maneno fulani hivi
Unajua maneno ya kimahaba ni ya waga ya kudanganya wanawake.
unajua
Unajua wanawake wanapenda kudanganywa, sawa?
ya sana.
Ndio maana waga wanadanganywa sana. Yaani mwanamke usipomdanganya waga haendi. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yamefanyika, ngoma ndio hiyo kali, lakini kama wewe ni mmoja kati ya mtu unaikubali ngoma ya Alikiba na umeielewa, au sio? Unahakikisha kwamba Umeielewa.
Sio kuikubali tu na kuielewa pia.
Yaani
kwa sababu mtu unaweza ukakubali, ni sasa na mtu anasema kwamba hivi, mimi namkubali sana Chris Brown, lakini hajui nini ambacho Chris Brown aga anaimba. Yaani maana yake hapo unamkubali lakini hujaelewa ngoma.
Kabisa.
Lakini kama umemkubali Alikiba na umeelewa ngoma, Unagonga
Ngoma hiyo umeielewa. Unagonga like kwenye hii video, au sio? Lakini unakuwa umetisha sana sana. Unajua Alikiba bwana kwa ngoma hii. Unajua hivi wewe umeitazama mara ngapi? Unajua hii nyimbo bwana.
Binafsi nisiwe mnafsi, nisiwe muongo. Nimetazama mara 3.
Unajua unaitazama.
Nilitazama nikafika mwisho pop. Nikarudisha tena nikapepa pop. Nikarudisha tena pop.
Maana unatazama mara nyingi unataka unapata ile ladha ile. Unajua
Ukiangalia mara moja unaweza usipate ladha.
Na wewe ulikuwa unaiangalia hivyo kwa sababu ulikuwa unawahi kuja kufanya kwa update watu, au sio? Lakini kwa mtu ambaye saa shumu ndo yeye hawahi sehemu. So unaangalia mara 10 unaangalia nyimbo unaona vipi, au sio? Wewe una mtazamo gani? Umeangalia mara ngapi ngoma hiyo? Dropisha comment yako hapo chini, gonga like, unakuwa umetisha kinyamo hizi zaidi.